Ongezeko la utekaji nyara bila majibu kutoka kwa asasi za usalama limewafanya raia kuwa macho punde wanaposhuhudia watu wanaodhaniwa kuwa watekaji nyara wakijaribu kuwateka nyara wananchi. Matukio wakati wa utekaji nyara wa mhariri kutoka Tanzania pamoja na kufumaniwa kwa polisi ambao hawakuwa wamevalia sare za kazi na ambao walidinda kujitambulisha kwa raia katika kaunti za Nakuru na Kirinyaga yameibua taharuki. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ben Kirui, polisi sasa wanajipata pabaya kufuatia matukio hayo ya utekaji nyara yanayoonekana kuwakera zaidi wananchi.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa Jumapili iliyopita kwenye barabara ya Argwings Kodhek katika eneo la Hurlingham, Nairobi. Dereva makini wa City Hoppa Isaac Mwangi kwa ujasiri akijaribu kuwazuia watekaji nyara waliokuwa na silaha. Akikumbuka msukosuko uliokuwepo, Mwangi anasema alishuhudia hali ambayo haikuwa ya kawaida kwenye kioo cha nyuma cha basi lake, jambo lililomfanya achukue hatua haraka.
Nilikuwa naangalia na side mirror. Kaangalia wakinikaribia, sasa hapo ndio niliwafugia barabara. Kuwafugia nikasonga mbele kidogo. Wakaingia, kuna estate inaitwa, kuna koti inaitwa Metropolitan. Wakajaribu kuingia huko. Wakaona wakihepea huko hataweza kutoka. Sasa hapo ndio niliweka gari gia reverse, nikarudi reverse, wasitoke hapo kwa hiyo gate ya Metropolitan.
Licha ya ushujaa wake, watekaji nyara hao walifaulu na kumteka mwanaharakati na mhariri wa Tanzania Maria Sarungi Tsehai kabla ya kumwachilia baada ya saa chache.
Sasa wale wanachukua video, hao ndio tulikuwa wangetusaidia wao wakuje mbele yetu, wao watu wasipate mahali ya kuhepea. Sasa mahali sasa wakichukua video, hao jamaa waliona nikiweka gia za mbele, wakatoa bunduki.
Katika kijiji cha Kimanyeki, Kirinyaga, vurugu zilianza baada ya wakazi kukabiliana na maafisa wa upelelezi waliotuhumiwa kujaribu kumteka nyara mkazi wa eneo hilo. Umati uliokuwa na hasira ulitaka maafisa hao wajitambulishe na kueleza dhamira yao.
Watu wanakuwa sasa wako na wasiwasi, wako na uoga, wakiona tu ile gari labda na vile wanaona Nairobi na mambo vile yanaendelea katika Kenya, wanakuwa na ile wasiwasi. Sasa ndio hiyo gari uliona waliweza kuichoma.
Watu wanaogopa hii magari sana, sababu hii magari ya Passo na Masubaru zinakujia watu ovyo ovyo. Kama mtu anakujua, anapepwa, anaenda, tunakosa hiyo mtu.
Kani akikuja na Subaru, kwanza wanaziita Subaru za mambaru, wanakuja wanakuabduct, that is unconstitutional, that is hata kidnapping.
Kwa kuhofia kuadhibiwa na wananchi, maafisa hao walilazimika kumwachilia mshukiwa. Baadaye ilibainika kuwa maafisa hao walikuwa kwenye operesheni rasmi ya kumkamata Jacqueline Gatwiri, mshukiwa wa kesi ya wizi wa kimabavu na ubakaji. Baada ya mvutano huo, Gatwiri baadaye alikamatwa. Msururu wa matukio haya umezua wasiwasi miongoni mwa Wakenya kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara na kukamatwa kwa raia kwa njia zisizo halali, huku wengi wakitaka uwazi zaidi na maafisa wa usalama kujitambulisha ipasavyo wanapotekeleza majukumu yao. Imetosha. Wakenya wamechoka na utekaji nyara unaoendelezwa na watu wasiojulikana, wakitangaza azma ya kuchukua hatua mikononi mwao na kukabiliana na watekaji nyara hao moja kwa moja. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.